Mpango wa mabadiliko unaotarajiwa kutekelezwa chuoni humo kulingana na pendekezo la Wizara ya Fedha. Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi, Profesa Julia Ojiambo, anasema mabadiliko yaliyopangwa kutekelezwa katika mashirika ya serikali yananuia kurahisisha na kuboresha utendakazi. Akizungumza katika ukumbi wa mikutano wa baraza hilo, Profesa Ojiambo alisema taasisi za elimu zimefurahia uamuzi wa mageuzi hayo mapya. Hapo jana serikali iliorodhesha idadi ya mashirika ya serikali yanayostahili kufanyiwa mabadiliko kwa mujibu wa ushauri wa shirika la fedha duniani IMF.
And we have just re-engineered our systems, and we want to assure members of the press and all Kenyans that there will be no job losses at the University of Nairobi.
The priority should be now more on enhancing our efficiency and effectiveness, aligning the staff we have with the work that we have and ensuring they are supervised for the operations and the work that we have approved. How will this affect the academics? In our view, and what was proposed also in Senate, it will make the management of academic functions more effective, efficient, and accountable.
We confirm that the exercise of implementing this and other reforms will endeavor to avoid unnecessary disruptions in service delivery.